kwa upokezi wake mpaka kwa Sayyidu Tabi'in, kama yuqalu, mbora wa wanafunzi wa maswahaba Sa'id ibn al-Musayyab an Salman al-Farisi radiyallahu anhu qala, kamsikia Salman al-Farisi Allah mridhia anasema khatabana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam akhira yawmin min Sha'ban faqal, siku ya mwisho tarehe 29 za Shaaban Mtume sallallahu alayhi wasallam katutolea mawaidha akatuambia, ayuha nnasu innahu qad adhallakum shahrun adhimun mubarakun, enyi watu mumefunikwa na mwezi mkubwa wenye baraka. Shahrun fihi lailatul qadr, mwezi ambao ndanimo kuna usiku wa makadara. Wa hiya khairun min alfi shahr, mwezi wenyewe ni mbora kuliko miezi 1000. Shahrun farada Allahu siyamah, mwezi ambao Allah katufaradhishia ndanimo swaumu, katulazimisha tuswaumu, tujiziwie na vile vitu ambavyo ametuelekeza. Wajaala qiyama lailihi tatawwuan, wajaala qiyama lailihi tatawwuan, mwezi ambao Allah amejalia kisimamo chake cha usiku wake ni sunna, ni mwenendo. Mwezi mtukufu wa Ramadhan unajulikana na kujiziwia na kula na kunywa na matamanio mchana wake na vinginevyo ambavyo dalili imethibiti kwavyo, na ukajulikana kwa kisimamo cha usiku. Unakuwa vipi wewe ni mwenye kuswaumu ikiwa umekhalifu moja katika haya bila udhuru? Faman tatawaa fihi bikhaslah min alkhair kana kaman adda faridatan fima siwah. Mwezi huyu katika neema za Allah aliuneemesha, atakayejaliwa ndanimo kufanya jambo la sunna, jambo ambalo si lazima, analipwa sawa na aliyefanya faradhi. Maana yake ukisali kablia au baadia unalipwa kama ukisali kablia au baadia dhuhuri unalipwa kama umesali dhuhuri. Maana yake unakuwa umesali dhuhuri tatu. Ukisali kablia dhuhuri rakaa 4, ukasali na dhuhuri, ukasali baadia dhuhuri rakaa 2, unalipwa umesali dhuhuri 4, zile mbili za kwanza moja dhuhuri hiyo, mbili za pili dhuhuri ya pili hiyo, na ile dhuhuri yenyewe asli zinakuwa tatu, na ile baadia ya dhuhuri zinakuwa 4. Pia ukisali kabla alfajiri unalipwa kwamba ulisali alfajiri 2. Ukitoa sadaka katika huyu mwezi hata iwe ndogo vipi, unalipwa kama umetoa zaka. Ukifanya dhikri ya sunna unalipwa kama umesoma Qur'ani ya wajib. Waman adda faridatan fihi kana kaman adda 70 faridatan fima siwah, atakaye sasa bahatikiwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani kufanya jambo la faradh analipwa faradhi 70, analipwa faradhi 70. Maanake ukisali dhuhuri kama wenye walisali dhuhuri katika wakati ulioisha, analipwa kwamba alisali dhuhuri 70. Al-asri wenye wamesha isali na wenye watakaisali baadaye, si hatujaisali, unalipwa 70. Ukisali maghribi kwa watu ambao wako Afrika washasali, wanataka kuingia kufuturu, wanataka kusali, wanalipwa 70 maghribi. Al-isha wanalipwa 70 kama usali 70 isha. Ukitoa zaka katika huyu mwezi mtukufu unalipwa kama umetoa zaka 70. Ukimfanyia mzazi wako wema, si wajibu, unalipwa 70. Wa huwa shahru sabr. Eti Mtume anaendelea na wabashiria, anamwambia huyu ni mwezi wa subira.
Wasabru thawabuhu aljannatu, na subira malipo yake ni nini? Si pepo. Innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi hisab, kwenye hadithi, wenye kusubiri wanalipwa ujira wao bila hisabu. Ukiwa na subira unalipwa bila hisabu. Subira haitaingia kwenye mzani. Mizani subira iingii, vitaingia vitu vingine. Swala itaingia kwenye mizani, zaka itaingia kwenye mizani, swaumu zitaingia kwenye mizani, ukweli utaingia kwenye mizani, sadaka zitaingia kwenye mizani, birrul walidain, kuwafanyia wazazi wema utaingia kwenye mizani, kunga udugu kwenye mzani, mzani wa upande, kile kisahani cha upande wa kulia. Aya, wanaleta na maasi yako, kuteta kwako kunaweka kwenye kizani, kisahani cha mzani wa upande wa kusoto, kusengenya kunaletwa huko, uongo wako unaletwa huko, labda umeachaga swala inaletwa huko, labda mali yako ilifika zaka hukutoa inawekwa huko, labda umezini inawekwa huko. Vinapimwa sasa. Faman thaqulat mawazinuhu faulaika humul muflihun. Na kwenye aya nyingine, fa amma man thaqulat mawazinuhu fahuwa fi ishatin radiyah. Kile kisahani cha mzani upande wa kulia cha mema kikiwa kizito, basi wewe utaingia kwenye maisha yenye kuridhia peponi. Allah tufikishe sote. Waman khaffat mawazinuhu faulaika humul khasirun. Wa amma man thaqulat wa amma man khaffat mawazinuhu fahuwa au fa ummuhu hawiya. Ama yule ambaye kisahani chake cha upande wa kulia cha mema kikiwa chepesi kikapanda juu, basi mama yake ni Hawiya. Mama yake ni nani? Hawiya, bonde la moto wa Jahannam. Allah tusalimisha tukinge nalo. Lakini subira haiko huko, subira hailetwi kwenye mizani. Mtu aliishi duniani na subira ataambiliwa wewe ni peponi tu, wewe ni peponi tu. Sio kama subira, watukufu wa Islam, ni ibada tukufu. Na ndio maana mtu anaishi bila subira iftudhiha, angoje fedheha. Ukiwa hauna subira duniani, ngoja kufedheheka, kuaibika. Sheikh, tunamwomba Allah atupe subira pindi tunapokuwa na mitihani, na Allah tunamwomba atupe afya, atukinge na mitihani. Mwezi huyu wa Ramadhani, mwezi wa subira, unakufundisha subira kama ulikuwa hauna nayo, kama ulikuwa ni mwenye kuwaka mapema, wakikuchokonoa unawaka na panic, kama ulikuwa ni mwenye hasira, kama ulikuwa ni mtu ambaye mwenye kuamaki hovyo, mtu mwenye kutukanana hovyo, mwezi wa Ramadhani unakuja kukufundisha. Unaona chakula chako hapo na kiacha, na una njaa, kinywaji chako hapo naacha, na una kiwi. Wasabru thawabuhu aljanna. Mwezi huu ni mwezi wa subira, na subira malipo yake ni peponi. Wa huwa shahrul muwasati. Eti Mtume anaendelea na wabashiri, anawaambia huyu mwezi ni mwezi wa kujitolea. Hii maana ni sahihi. Huu ni mwezi wa subira, ni sahihi. Mwezi wa kujitolea sahihi, imethibiti kwenye hadithi zingine. Wa shahrun yuzadu fihi rizqul mu'min, huyu mwezi ni mwezi ambao riziki ya mwaminifu inazidishwa. Fabitaghu inda Allahi rizqa. Kwa hiyo ambaye anataka kuomba dua ya kupata riziki aombe katika huyu mwezi, atazidishiwa. Kama ulikuwa na kazi, omba dua ya kazi utapata katika huyu mwezi. Ndio mwezi Allah anakuja kuwazidishia watu riziki. Waman fattara fihi saiman kana lahu ka'itqi raqaba, atakayebahatikiwa kumpa futari mwaminifu katika huyu mwezi analipwa kana kwamba alimwacha mtumwa uhuru. Unajua thawabu za kumwacha mtumwa uhuru. Sikiliza kwamba kumwacha mtumwa uhuru ni jambo likuu kwenye Qur'ani. Allah anasema ukimuua mtu kwa bahati mbaya, muache mtumwa uhuru, umesamehewa. Unasema kama hilo ni jema lidogo. Wama kana limu'minin wala mu'minatin idha, Allah anasema kwenye sura An-Nisa, wama kana limu'minin an yaqtula mu'minan illa khata'an waman qatala mu'minan khata'an fatahriru raqaba Mwaminifu haifai kumuua mwaminifu mwenzake isipokuwa kwa bahati mbaya, na atakayemuua mwaminifu mwenzake kwa bahati mbaya amwache mtumwa uhuru. Atakaye kasirika na kumwita mke wake mgongo wake ni kama mama yake, umsamaha wake kwa Allah ni kumwacha mtumwa uhuru. Walladhina yudhahiruna min nisaihim thumma yauduna lima qalu fatahariru raqaba, kwenye sura Qad Samia. Mtu ambaye atamwita mke wake kama ni mama yake, wewe mgongo wako ni kama mgongo wa mama yangu. Allah amekasirika kusema msamehe ni kumwacha mtumwa uhuru, bali inatosha kumwacha mtumwa uhuru thawabu zake pale penye Allah ametuamrisha kwenye Qur'an suratul Balad, fakura raqaba, wachini watumwa uhuru, watumwa waachini uhuru, inatosha. Bali mtu ukiapa kiapo cha uongo ukasema wallahi mimi sintomsemeshaga fulani, unaombwa umsemeshe, na hicho kiapo chako msamaha wako ni kumwacha mtumwa uhuru. Ukasema wallahi mimi sintoenda kumtembelea fulani, wallahi mimi sitamsaidiaga fulani, kiapo chako hicho unaombwa umwache mtumwa uhuru, hasira ya Allah imekwisha kwako. Allah anasema kwenye suratul Maida katika habari za viapo, walakin yuakhidhukum bima aqadtumul ayman fakaffaratuhu it'amu 10 masakina min awsati ma tut'imuna ahlikum au kiswatuhum au tahriru raqaba. Okay, kile kiapo cha uliweka ulikuwa serious kusema usameheke ni mpaka walishe vyakula maskini 10 au avishe au mwache mtumwa uhuru. Kwa hiyo kumwacha mtumwa uhuru watukufu wa Kiislamu ni jambo lina thawabu nyingi, na wewe ukimfuturisha mtu katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan unalipwa hizo thawabu nyingi kana kwamba ulimwacha mtumwa uhuru, wa maghfira lidhunubi. Bali ukimfuturisha mtu katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan umefutiwa dhambi zako. Maswahaba wakashangaa haya maneno, bali mazito, mbona mwezi uko na fadhila nyingi? Qulna ya Rasulullah laisa kulluna yajidu ma yufattiru bihi as-saim. Wakamwambia Mtume, tunasikitika kusikia thawabu hizo zote za kumfuturisha mtu, na sisi hatuna uwezo wa kumfuturisha mtu. Maswahaba hali zao ilikuwa ni nzito, yeye mwenyewe kupata chakula cha kufuturu ni vigumu, anapata cha kumpa mwenzake. Sasa wewe ambaye hali yako leo ni nyepesi, una pesa zako umeziweka kwenye account, kwenye benki umeweka hela, unalalia hela chini ya mto wako. Mwezi wa Ramadhani unaingia, hujawahi kutoa sadaka. Mwezi wa Ramadhani unaingia na unaisha ukutoa sadaka. Sikiliza watu wanaambia Mtume, sisi sote hatuna uwezo huu, tunafanya vipi? Mujibu hadithi inasema, qala yu'ti Allahu hadha thawab liman yufattiru saiman ala madhaqati laban. Sio mpaka umlishe maskini, umfuturishe, umnunulie chakula labda manyama, wali, au kama gisi ilivyo futari ya nyumbani, maharage, viazi, ndizi. Hata ukimpa mzoo wa maziwa mtu inatosha. Kumpa mtu futari sio mpaka umpe vingi, sio mpaka umpe dala 50, dala 100. Unaweza kuwa kuna uwezo wa dala 5, unaweza kuwa kuna uwezo wa dala 1 ya kununua mzoo wa maziwa, litri ya maziwa inatosha kama umemfuturisha mtu. Wasikie vizuri wale watu ambao kuna uwezo wa kufuturisha wasiwezi. Mimi nakumbuka nyumbani tungali wadogo, unaenda msikitini huna lolote, maskini, hujui utafuturu vipi. Unakutana na ndugu anakukatia ndizi, iko na ndizi anaikata katikati anakupa kipande. Wamefahamu hii hadithi? Au tamra, au hata tende, shekhe, tende moja unampa mtu, unamfuturisha. Au sharbata maa, au kinywaji cha maji. Ndio umekosa kabisa, maziwa huna, ndizi huna, tende huna, unampa mtu maji. Malipo yako ni kusamehewa dhambi zako kana kwamba umemwacha mtumwa uhuru. Waman ashba'a saiman kana lahu maghfirah lidhunubihi, Atakayemshibisha sasa mwenye kusaumu. Acha wewe ulimpa tu ukamtoa kile kiwi. Sasa umemwitisha kwako mkachangia ile suna ya kuitishana, ewa anakuitisha tufuturu. Kumbe hii suna ipo kwenye vitabu, msiiue hiyo suna kuitishana kufuturu, anakuitisheni tufuturu pamoja. Mtu akashiba swaumu, kwenye swaumu yake akashiba chakula kama machapati, sambusa, akala nyama, soup, mtu akasikia kabisa kwa fit, madhambi yako yote yanaporomoka. Ukifanya hicho kitendo madhambi yanaporomoka. Wasaqahu rabbuhu min hawdihi sharbatan la yadhma'u ba'daha hatta yadkhula aljanna. Na siku ya Kiyama, siku ya kiwi, siku ambayo ni ndefu sawa sana miaka 50,000, watu wataamka kwa vibaya kweli, watu watafufuliwa kuna njaa na kiwi. Basi utapokelewa kwenye mto wa Allah tabaraka wa taala, utanyeshwa maji, hutokuwa na kiwi mpaka utakapoingia peponi. Wa kana lahu mithla ajrihi min ghairi an yanqusa min ajrihi shay. Ukimfuturisha mtu akashiba, unachangia naye thawabu za kubakia kwake na njaa na kusaumu kwake, nyote mnachangia, hampunguzwi lolote. Ukimfuturisha mtu, maanake unakuwa kana kwamba umeswaumu saumu mbili. Ukimfuturisha mtu mmoja, unaipo ile saumu yake na ya kwako. Je, ukiwafuturisha zaidi ya mmoja, ukiwafuturisha watu zaidi ya mmoja, majibu unayo mwenyewe. Wa huwa shahrun awwaluhu rahma, huyu mwezi mwanzo wake kumi lake ni rehma. Tuko tarehe 4, manake tuko katika kumi la rehma. Wa awsatuhu maghfira, tungoje sasa la katikati ni msamaha. Wa akhiruhu itqun minan nar, kumi la mwisho ni kuwacha watu uhuru dhidi ya moto. Watu ambao walikuwa walifanya makosa madhambi, wanastahili kuingia motoni, wanaachwa uhuru, hawataingia motoni tena. Waman khaffafa an mamlukihi fihi a'taqahu Allahu minan nari, atakayemkhafifishia na mpunguzia kazi mtumishi wake katika huyu mwezi, Allah tabaraka wa taala atamweka mbali na moto wa jahannam. Kwa mtumishi wako ukampunguzia kazi, ukamwambia bana, huyu mwezi sio mwezi wa kufanya kazi sana, labda ameswaumu yeye, au labda ni kafiri, anasema huu mwezi tutajifanyia sisi wenyewe, tunataka thawabu. Au unaweza kuwa ni bosi wa kazi, fundi mbao, fundi vyuma, au kazi yoyote, uko na watumishi wako ukawarahisishia kazi, ukawapunguzia, lakini ukawapa mshahara wao kamili, Allah atakuweka mbali na moto wa jahannam. Hii hadithi ni tamu nzuri na imezagaa kweli. Tunapenda kusikia watu karibu wote maduat, mwezi kumi lake la mwanzo ni huruma, mwezi katikati kumi lake ni msamaha, mwezi mwisho waachwa watu uhuru na moto wa jahannam, mwezi ukifanya sunna moja unalipwa sawa na sasa na faradhi, ukifanya faradhi moja 70. Sikiliza sasa hadithi, habari zake munkarun, mbaya. Akhrajahu al-Bayhaqi fi ash-Shu'ab, akhrajahu al-Bayhaqi fi ash-Shu'ab. Imam al-Bayhaqi aliandika kwenye kitabu chake cha Shu'ab, hata Imam Ibn Khuzaimah kaiandika hadithi. Ukitafuta huko kwenye kitabu cha Imam al-Bayhaqi ni mujallad wa 3 karatasi ya 305. Waqala al-Albani fi ad-da'ifa munkar. Imam al-Albani akasema kwenye silsilati ad-da'ifa hadithi mbaya. Tazama kwenye hadithi ya 871. Kwa hiyo izagazo hii hadithi, izagazo kama si sahihi, ili watu wasiitumie. Mtu akasema sasa shekhe anatuletea hadithi tamu, tumefurahi. Mimi nilikuwa najifikiria zile hela zangu ziko kwenye account nizitoe, kusikia hadithi gisi ilivyo ni wafuturishe watu, na uje kuambilia ni dhaifu sana, niache sasa. Usiache. Hii hadithi yenyewe ni dhaifu, lakini kumfuturisha mtu ni jambo lizuri, limethibiti kwenye sehemu zingine, lakini sio kwa hii hadithi, sio kwa haya maneno. Kwa nini shekhe anasema hadithi dhaifu? Kwa sababu ujikinge nazo, ukizisikia usizikubali, na ukimsikia mtu anazisema unamkumbusha. Kwa nini? Kwa sababu Mtume alikazia vikali sana kumsemea uongo. Acha kwanza Mtume, Allah tabaraka taala kwenye Qur'ani akashusha maneno mazito kwa Mtume swalla sallam, walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil, anaambia Mtume ukisubutu ukaanzilisha maneno atakwambia, la akhadhna minhu bil yamin thumma laqata'na minhu alwatin, tutakuchukua kwa nguvu, tutakata msipa wa koo. Ndio Mtume huyu, Mtume wa Allah, kiumbe wa kwanza bora kwa Allah, atakatwa msipa wa koo akimsemea Allah uongo. Vipi wewe unaikaa mutakian ala arikatik, unaikaa mguu juu mwenzake, unamsemea Mtume hadithi uongo, Vipi unachukua mikrofoni yako unapanda kwenye mimbari yako wewe unamsemea mtume uongo, unasema hapana, mimi si namsemea uongo kwa uzuri, nataka watu wafuturishane, nataka watu watoe sadaka, mimi niko na nia nzuri ya kusema uongo. Hakuna nia nzuri ya kusema uongo. Kuna baadhi ya vijana na maduati kwa kupenda kuhamasisha watu kutoa sadaka wanakubali kusema hadithi za uongo, na ukiwakataza wanakuambia tuwafanyaje? Lazima watu watoe sadaka, acha tuwadanganye. Kuna vijana wanakubali kufikisha hadithi dhaifu, ukiwakataza wanakuambia hapana bwana, hadithi dhaifu. Hata kuna baadhi ya ulama wamerahisisha, na nikakwambia sasa hii hadithi sio dhaifu tu, ni munkar mbaya. Mtume anasema man ta'ammada alayya kadhiban falyatabawa maq'adahu minan nari, atakayenisemea uongo maksudi ajiandalie na sehemu yake motoni. Na akasema tena kwenye maneno mengine, kwa sababu mtu anaweza akasema mimi sikusema kwa maksudi, nilikuwa sijui. Basi kama ulikuwa hujui, sikiliza gisi hadithi nyingine nasema man haddatha bihadithin yura annahu kadhib fahuwa ahadul kadhabain, na katika matamshi mengine fahuwa ahadul kadhabin. Mtume anasema sallallahu alayhi wasallam, atakayesema hadithi hajui, sema hadithi kutoka mtume hajui, ni muongo na aliyempa muongo. Kwa hiyo hii hadithi inatuonyesha kama hujui ndio uulize. Zamani ilikuwa kujua hadithi dhaifu na sahihi ni vigumu, mpaka ufunge safari na safari, mpaka ulete wapokezi na wapokezi, lakini leo ni vyepesi. Wapo watu ambao mashaallah ittalau ala alkutub, wamesoma vitabu vingi, kimpigia tu simu, hii hadithi ni dhaifu ni sahihi, anakupa jibu. Kwa nini unaenda kutoa hutuba yako, mawaidha yako, hujahakikisha? Piga simu, sio mpaka ufunge safari, ni simu yako tu, WhatsApp unatuma audio kwa baadhi ya watu ambao wanajua hadithi, anakuambia hadithi udhaifu wake na usahihi wake. Bali kuna hadithi nyingine Mtume anasema man taqawwala ma lam aqul falyatabawa maq'adahu minan nar, atakayesema ambalo sijasema. Mtume anasema atakayesema sijasema, yani akusema kwa maksudi au kwa bahati mbaya, ukisema tu lenye Mtume akusema motoni. Na ndio maana Umar bin Khattab radhiyallahu anhu alikuwa anakazia sana mpaka kafikia hatua akisikia unazungumza hadithi na kuadhibu. Mkisikia mtu ananukulu hadithi kwa Mtume mwadhibuni, hata hiyo ni sahihi, kwa kuogopa tu asisemee Mtume uongo. Kisha unakutana na mtu leo, wallahi, naingia kwenye mtandao wa kijamii nasikia mtu anamwambia hiyo hadithi ni dhaifu, anasema niachie nijisemee bana, hawa watu hadithi na wenyewe siku na sawa nakosea. La ilaha illallah. Hii hadithi pamoja na kwa imezagaa inawekwa kwenye iwekwe kwenye jalala, yani isizungumzi isipokuwa kwa kutahadharisha, kama sisi tulivyofanya hivi. Qala al-faqih rahimahullah ta'ala, al-imam al-faqih anasema